Pale Rais Uhuru Kenyatta, mtazamaji, alipotangaza jana, yani tume ya uchunguzi itabuniwa ili kujua kipi kilikwenda mrama kufuatia shambulizi la kigaidi la Westgate, fikrani mwa Wakenya wengi ilikuwa wimbo ni ule ule. Mwanahabari Mohammed Ali anapiga msasa baadhi ya tume ambazo zimebuniwa na ambazo kufikia leo ripoti zake zimesalia kula vumbi katika makabati ya serikali licha ya mamilioni ya fedha kutumiwa.
Rais Uhuru Muigai Kenyatta ameingia katika vitabu vya watangulizi wake, vitabu vya kufungua tume tasa zisizo na faida yoyote kwa Wakenya kando na gharama zake.
We will also be putting in place a commission of inquiry to establish if we could have done things better going forward.
Mauaji ya Westgate ni suala nyeti la usalama wa taifa na wala sio siasa za kila siku. Hatua hii ya kubuniwa kwa tume huenda ikaonekana kama njama ya kutaka kuwapumbaza Wakenya kuhusiana na zoezi nzima, hususan mkono wa jeshi la Kenya na asasi zingine za kiusalama. Asasi ambazo zimezembea kuwalinda Wakenya na badala yake kukwapua mamilioni ya fedha kupitia ufisadi na ukabila. Kubuniwa kwa tume ya mkasa wa Westgate kunaonekana kama kuwatesa na kuwalemaza Wakenya zaidi, kwani tangu Kenya kujikomboa, tume zote kuanzia ile ya mauaji ya Wagala ambapo makumi ya watu waliuawa na wanawake kubakwa na wanajeshi wa Kenya, mauaji ya Pio Gama Pinto, Tom Mboya, JM Kariuki, Robert Ouko, ripoti ya Goldenberg, ripoti ya Akiwumi, ripoti ya uchaguzi wa mwaka wa 2007, ripoti ya ghasia za baada ya uchaguzi, ripoti ya Ndung'u, ripoti ya ndugu wawili wa Kiarmenia Artur Margaryan na Artur Sargsyan, mauaji ya Mto Tana iliyosababisha zaidi ya watu 100 kuuawa na mauaji ya maafisa wa polisi zaidi ya 40 huko Baragoi katika mlima wa mauti, mlima Suguta, ni miongoni mwa ripoti ambazo zimekula vumbi katika makabati ya serikali. Shambulizi la kigaidi la Westgate liliitingisha Kenya jinsi ambavyo haijatingishwa tangu ugaidi ulipobisha hodi humu nchini kufuatia shambulizi la ubalozi wa Marekani mwaka wa 1998.
We will stay there until they bring order in their nation.
Rais Kenyatta hajakanganya maneno. Kuwakabili tutawakabili waliohusika, lakini wengi walikuwa na matumaini kwamba katika kufuata nyayo zote za watangulizi wake, Rais Uhuru Kenyatta hatofuata nyayo ya kubuniwa kwa tume za uchunguzi ambazo zimekuwa mfano wa uzi ule ule, uzi wadanganya toto jinga juu ya natija ya uovu wa demokrasia. Mohammed Ali, KTN Leo.